Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Madina Foundation kama ambavyo imeelezwa na mwenyekiti ni taasisi ambayo isiyo ya kiserikali iliyojikita katika kuhudumia jamii ya Kitanzania. Mimi hapa mbele naitwa Sara Abdallah Hamisi, ni mkurugenzi mtendaji wa Madina Foundation. Tukiwa katika mwendelezo wa ziara zetu ambazo kila mwezi huwa tuna ziara za kushiriki katika hospitali hizi kuu za rufaa ikiwemo Ocean Road, Muhimbili pamoja na Moi. Leo tupo hapa Ocean Road na alhamdulillah kwa mwezi huu, mwezi wa 8, leo tarehe 9 mwaka 2026 tumeweza kukusanya sadaka ambazo sadaka hizi tunazipata kupitia wanachama wetu, ambapo alhamdulillah tuna wanachama mpaka sasa 4300 na kila siku tunachanga sadaka kadri ya uwezo wetu, na kwa makusanyo ya mwezi huwa tunakusanya takriban milioni 18 hadi milioni 20, na huwa tunahudumia wagonjwa kwa mwezi wagonjwa 100, ambapo kwa mwaka tunahudumia wagonjwa 1200. Taasisi yetu imeanza kufanya kazi hii toka mwaka 2021 hadi leo 2026. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah. Kwa hiyo kwa kila mwezi kiasi ambacho tunakusanya cha sadaka huwa tunakitumia kulingana na mahitaji. Mahitaji ya kwanza kabisa huwa ni kuwalipia wagonjwa matibabu, ambapo haya ndio mahitaji makuu ambayo ni ya muhimu zaidi. Kwa hiyo huwa kila mwezi tunapokea kutoka kwa maafisa ustawi wa jamii ambao wanatuletea wagonjwa wenye uhitaji, wagonjwa ambao wengi wao wametoka mikoani, wengi wao hawana ndugu na hawamudu gharama za matibabu. Kwa hiyo Madina Foundation kwa kushirikiana na ustawi wa jamii wanaweza kuwalipia wagonjwa hao matibabu. Lakini pia huwa tunanunua vifaa tiba. Kama hapa mbele yetu tuna hizi wheelchair ambazo hizi zina wagonjwa wale maalum ambao wana uhitaji wa wheelchair, hawawezi tena kutembea. Kwa hiyo kila mwezi huwa tuna budget ya kununua hizi wheelchair kukabidhi katika hospitali ambayo tunaenda kwa mwezi huo. Tunakabidhi Muhimbili, Ocean Road, Moi, ili kuweza kusaidia wale wagonjwa ambao hawawezi kwa ajili ya kutembea na nini waweze kupata vifaa vinavyowasapoti. Tunashukuru sana maafisa ustawi ambao tuko nao, tunaoshirikiana nao katika kazi hii. Alhamdulillah. Kwa mwezi huu tumeweza kukusanya kiasi cha pesa shilingi 15,220,629. Takbir.
Allahu Akbar.
Mwezi huu tumeweza kuwahudumia wagonjwa 139 kwa gharama ya shilingi 8,566,234. Lakini pia tumeweza kuja na mahitaji ya vyakula ambavyo tumevileta hapa. Hivi vyakula ambavyo tumeleta kwa ajili ya wenzetu ambao wanawahudumia wagonjwa kuwapikia kila siku. Kwa hiyo sisi huwa tunawapa nguvu wale ambao wanakuja kila siku na kupika kwa ajili ya wagonjwa wote. Vitu ambavyo leo tumeleta sukari kilo 50, tumeleta viroba vya sabuni 6, tumeleta pampazi kubwa katoni 2, sabuni za vipande, tumeleta ngano PPF kilo 100, tumeleta Prestige ndoo 1, tumeleta sembe viroba 10. Jumla ya gharama ambayo imetumika katika kununua hivi vitu ni 1,327,000.
Takbir.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Leo tukiwa hapa hospitali ya Ocean Road, wagonjwa wa hapa kidogo kuna utofauti. Tunapoenda Muhimbili, tunapoenda Moi, tunaleta vyakula vingi pamoja na yani vitu vingi sana, lakini tunapokuja hapa Ocean Road, wagonjwa uhitaji wao mkubwa ni matibabu zaidi kuliko vyakula. Kwa hivyo basi tunachokifanya ile siku ya ziara kama leo, tunapata control number za wagonjwa wenye uhitaji na tunaweza kulipia. Kwa mwezi huu tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kulipia bili za wagonjwa wa Ocean Road pekee milioni 4. Takbir.
Takbir. Allahu Akbar.
Na leo afisa ustawi ametupatia control number za wagonjwa 10 ambao tumeweza kulipia shilingi milioni 1, ambapo wagonjwa hao tutakutana nao dini na tutawakabidhi risiti zao. Hizi pesa ambazo tumewalipia zinaingia kwenye akaunti zao ili watakapohitaji dawa, watakapohitaji mionzi, pesa inakuwa kwenye akaunti yao inatumika. Kwa hiyo tunawashukuru sana wadau wetu ambao tunaendelea kushirikiana nao. Madina Foundation, kiachia mbali hili swala la kulipia matibabu, tumekutana na changamoto kubwa. Wagonjwa licha ya kwamba wanashindwa kumudu gharama za matibabu, lakini kuna wagonjwa wengi ambao wanatoka katika mikoa mbalimbali ya Tanzania wanakuja katika hospitali hizi kwa ajili ya matibabu, na matibabu yao ni ya muda mrefu. Na lakini changamoto kubwa wanaokumbana nayo ni kukosa sehemu ya kufikia kama kituo. Wagonjwa hawa kwa kukosa sehemu ya kufikia, wengi wanalala katika sehemu ambazo sio rasmi kwa malazi. Kwa Muhimbili wengi wanalala nje ya hospitali katika jengo la Coca-Cola, ambapo pale jua, mvua vyote ni vinawapata. Lakini kwa hapa Ocean Road wapo wagonjwa ambao na wauguzi unakuta wanalala katika sehemu ambazo sio rasmi kama feri, wengine wanahangaika katika vituo vya madaladala. Kwa hiyo changamoto hii tumeiona Madina Foundation, na kwa namna ya kuitatua, sisi wenyewe wanachama tulianza kuchanga michango yetu ya kila siku na kuweza kuweka akiba ya shilingi 200,000 kila siku, ambapo tuliweza kufikisha milioni 64. Ile milioni 64 ambayo tulipata ufadhili pia wa taasisi inayoitwa Nama Foundation, wakatufadhili kutupatia milioni 42,500,000, ambapo jumla ikaweza kutimia milioni 104. Takbiri.
Allahu Akbar.
Hii milioni 104 ambayo tumeipata, tumeweza kununua maeneo mawili makubwa ambayo yapo Kigamboni. Eneo moja lipo Kibada na eneo lingine lipo kwa Mwingila karibia na Malaika Beach. Lengo la kununua maeneo haya ni kuweza kujenga nyumba ambayo nyumba hii tunaiita Madina Wakfu House. Lengo la nyumba hii, nyumba itakuwa na malengo makubwa mawili. Lengo la kwanza ni kituo. Ni kituo kwa ajili ya wale wagonjwa ambao wanakuja kwenye matibabu lakini wanapumzishwa. Wanaweza kaambiwa urudi baada ya siku 3, wakati unasubiri majibu utarudi kwa ajili ya kuendelea na matibabu. Hizi siku 3 zilikuwa changamoto kwake kuweza kupata wapi ambapo ataweza kuishi. Wagonjwa hawa ni ngumu kwao kuweza kupata sehemu kama hoteli au lodge au guest ili kuweza kujihifadhi kwa siku hizo. Kwa hiyo walikuwa wanahangaika. Kwa hiyo nyumba hii itatumika kama kituo cha hao ambao wanaendelea na matibabu. Na wagonjwa hawa tutawapata kutoka katika ofisi za ustawi wa jamii, kwa sababu wao ndio ambao wanatambua ni nani ambaye muhitaji na ni nani ambaye kutokana na maradhi yake ataweza kuishi hapa au ataweza kubaki hospitali. Kwa hivyo basi, Madina Foundation alhamdulillah imeanzisha jambo ambalo tunaliita Madina Foundation Fundraising Event, siku ya harambee. Siku hii ya harambee itakuwa ni siku ya tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2026. Harambee hii itafanyika ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, katika eneo la Chang'ombe, katika holi linaitwa DYCCC. Siku ya tarehe 31 tutaanza event yetu saa 8 mchana mpaka saa 2 usiku. Lengo la madhumuni ya kufanya harambee hii ni kuwaalika Watanzania tushirikiane kwa pamoja. Madina Foundation leo imeanza, lakini tuna imani wapo Watanzania wengi sana ambao hawaijui Madina Foundation. Na wakijua Madina Foundation wanaweza kushirikiana vizuri na Madina Foundation kwa lengo la kusaidia jamii ya Watanzania. Madina Foundation haibagui, inasaidia wagonjwa wote bila kujali dini, bila kujali kabila, bila kujali jinsia. Huduma za jamii haziangalii hayo. Kwa hivyo basi tunaomba Watanzania tushirikiane kwa pamoja. Siku hii ya fundraising tuweze kuwepo kwa pamoja ili kila Mtanzania atoe mchango wake katika kufanikisha ujenzi wa nyumba hii ya wakfu. Nyumba hii itatumika pia kama mradi wa taasisi. Baadhi ya maeneo yatatumika kama kupangisha, lengo la madhumuni kupata pesa ambayo itaendelea kuwalipia wagonjwa matibabu. Sisi leo tunatoa sadaka zetu, tunatoa michango yetu, bado tupo hai. Lakini siku ambayo hatutakuwa hai, nyumba hiyo, michango itakayopatikana, pesa zitakazopatikana, kodi zitakazopatikana zitaendelea kuhudumia jamii ya Watanzania katika nyanja ya afya. Kwa tunawaomba Watanzania, leo tuko hapa na tunawaomba wadau wote wa Madina Foundation tushirikiane kwa pamoja tuweze kufanikisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kujenga nyumba hii. Plani ni kuweza kujenga gorofa ambalo kwa uwezo wa Allah gorofa 3 biidhnillahi, ili tuweze kusaidia hawa Watanzania. Na bajeti kwa mujibu wa BOQ inaonyesha ni milioni 500.
Kwa hiyo tunaomba Watanzania kila mwenye mchango wake aweze kuchangia. Namba zetu za kuchangia, tuna mtandao wa Voda, namba zetu ni 0725 66 10 36. Jina ni Madina Foundation. Narudia 0725 66 10 36. Namba hii inatumika kwa ajili ya kulipia tiketi. Tuna tiketi za aina nne. Tumeanza na kiwango cha chini kabisa cha shilingi 30,000, kisha 50,000, kisha 100,000 na mwisho 200,000, ambayo hii 30,000 ni normal, hii 50,000 regular, lakini tuna VIP ya shilingi 100,000 na VVIP ya shilingi 200,000. Kumbuka, utakapokuwa umetoa mchango huu umesaidia katika kuchangia ujenzi wa nyumba. Kwa hiyo mchango wako utakaoutoa, malipo yako utayakuta kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Tunaomba ndugu zetu tushirikiane sana katika hili tuweze kufanikisha. Sisi Madina Foundation hatuwezi, lakini tuna imani hili jambo si la kwetu. Hili jambo ni la Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ana waja wake, wapenzi wake ambao wenye moyo wa kusaidia wenye uhitaji. Tunaomba tushirikiane kwa pamoja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuweze kufanikisha. Wa adha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.